Ndugu wananchi na ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu cha Mapinduzi tumekusudia kuendelea kunadi sera zetu. Kwa sisi ni tofauti na wengine. Sisi tutaeleza tuliyoyafanya na tunayotarajia kuyafanya. Tofauti yetu ya sisi na wao, wao hawana cha kueleza walichokifanya, na bahati mbaya sana hawaelezi nini watakifanya. Wanahubiri chuki, wanahubiri fujo, wanahubiri uvunjifu wa amani. Nataka niwaambie, wako viongozi duniani wamekuwa kama mkia wa mbuzi. Mheshimiwa Rais, mkia wa mbuzi haumfai mwenyewe wala haumfai mchunga. Maana ukihubiri fujo halikusaidii wewe wala haliwasaidii wananchi, linakwenda kuwaathiri wananchi wetu wa Zanzibar. Naomba sana nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar, hasa wale wa vyama vingine, maana najua wana CCM hakuna ambaye atakwenda kwenye jambo hili. Watafakari, waangalie, halafu waamue kuchagua maendeleo badala ya kuchagua vurugu. Nayasema haya kwa sababu Pemba na wilaya yetu ya Mkoani yameshafanyika mambo ambayo hayakuleta tija na badala yake ni athari kwa wananchi. Ukivunja sheria, wanaohusika watashughulika na wewe, lakini ukidumisha amani, upendo wa nafsi wako utakuwepo, lakini na upendo hata wa Mwenyezi Mungu utakuwepo. Ndugu zangu wananchi wa Mkoani wenzangu, kazi kubwa ambayo imefanywa na Dr. Mwinyi ni kazi ya kutukuka. Malipo yake tumpe kura za ndio pale Oktoba 29. Miradi ni mingi kwenye wilaya yetu ya Mkoani na mkoa wetu wa Kusini na mikoa mingine yote ya Zanzibar. Nami nikiwa msaidizi wa karibu sana wa Mheshimiwa Rais, nimepata nafasi ya kuzunguka kwenye miradi mingi Unguja na Pemba. Kwenye maeneo yote nilipokuwa nazunguka, nilikutana na mambo matatu. La kwanza, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wananchi kila nilipokwenda wamenipa salamu, nipeleke salamu za kumshukuru Mheshimiwa Rais.